Ni wateule wa Mungu.
Oh yes.
Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Kukiri kushindwa si kati yetu hiyo. Kuona sitafikia maisha haya, hiyo si sehemu yetu. Katika jina la Yesu Kristo, shetani awachilie mawazo yako ya kuona duni duni. Shetani awachilie mawazo yako katika jina la Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakaona mikate mitano na samaki wawili, wakaona hawa, wakaona, na kumbe sivyo. Baba yetu aliye mbinguni alikuwa na zaidi ya mikate mitano, alikuwa zaidi ya samaki wawili. Hebu panua mawazo yako, wacha kulimit Mungu aliye ndani yako, wacha kulimit, iwachilie ya kuwa Mungu wangu anaweza, Yehova anaweza. Naenda kuachilia upako katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya saba Mungu akawa amekamilisha kazi yake,
Na leo tuko mwezi wa saba, na uachilie upako wa kukamilisha projekti zako kuanzia Juni to Disemba. Katika jina la Yesu, Jehova ninayemtumikia atende kitu kwako, atende kitu kwako, atende kitu kwako. Haleluya, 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 haleluya. Mpe Yesu makofi.
Unajua, tunapokiri kushindwa na sisi ni mfano wa Mungu, inamaanisha nguvu
za Mungu ziko ndani yetu.
Kamilisha maono uliyo nayo, kamilisha maono uliyopewa. Sijui maono gani. Amini yatatimia, amini yatatendeka katika jina la Yesu, amini katika jina la Yesu.
Wacha tumuone Yesu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. John chapter 19. John chapter 19. John chapter 19. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. John chapter 19. Napapata sasa hivi. Naposoma sasa hivi. Napapata sasa hivi. John chapter 19 verse 30. Naposoma sasa hivi. Biblia inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema,
imekwisha.
Akainama.